And Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi now says that the talks by the National Dialogue Committee between the government and the opposition is a local process that will not be hijacked by outsiders. It says that the exercise will continue and will be handled locally without any outside interference.
This is a Kenyan process. Haya majadiliano ni mambo ya kinyumbani ya Wakenya. We do not want dialogue amongst Kenyans to be funded by foreigners. Hatutaki watu wa nje wawe wale ambao wanasema wanafund mazungumzo haya. Wazungumuze na pesa ziwe za Wakenya ndio zihakikishe kwamba yale tunazungumza it is truly a Kenyan product, not a foreign product. Kwa sababu wanasema tukienda kwengine, kuna ule msemo wa kimombo ambao unasema he who pays the piper calls the tune. Kwa hivyo tukienda kwa mambo ya kusema kwamba wadhamini watoke nje ili wadhamini yale ule mjadala ambao bunge lihakikisha kwamba uwe wa kitaifa, tutakuwa tunaweka maisha yetu katika mikono ya watu wa nje. Na wale wanaenda kotini, kwa sababu kuna wale wanasema wanataka wakimbie koti, na ni haki yao kwenda kotini, no problem. But why do you say you want dialogue, and then on the other side we see the same people who are on the other side now going to court to prevent the same conversation? Huu ni unafiki.
Meanwhile,